Jana tulimuona Yesu akimtuma mtu kwamba ndugu yako akikukosa usisubiri yeye aje, wewe ndiwe uondoke kwenda kukutana naye. Na niliwauliza, anayetumwa ni aliyekosea au aliyekosewa? Na watu wote mkajibu kwamba anayetumwa hapa ni aliyekosewa. Wewe ambaye kuna mtu amekutendea mabaya, wewe ambaye kuna mtu amekuharibia, kuna mtu amekuchafua, kuna mtu amekufanyia vibaya, ndiwe ambaye Yesu anakutuma uondoke uende kwa yule ndugu yako na ukamwambie kwamba kwa sababu nimeamua kwenda mbinguni, nimekusamehe kutoka moyoni. Rafiki zangu wale ambao hamkuwepo jana, kama una mtu bado yuko moyoni mwako, moyo wako ni mdogo sana kubeba mtu huyo. Nenda ukamsamehe ili uendelee kuishi vizuri duniani. Ili Mungu ajibu maombi yako. Jambo la pili, Matendo sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4. Akamtazama sana. Ninasoma Matendo sura ya 10 mstari wa 4. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Ili Mungu ajibu maombi yako, jambo la pili la kukumbuka, toa sadaka. Toa sadaka. Watu wengi hawajui kilichomo ndani ya sadaka. Lakini leo natamani utambue, ufahamu ya kwamba sadaka na maombi ni vitu vinavyokwenda pamoja. Kornelio huyu hakuwa Myahudi wala hakuwa Msamaria. Niliwaambia kwenye mikutano hii, Wayahudi na Wasamaria wote ni Waisraeli. Baba yao ni Yakobo. Walienda, taifa lao la Israeli lilienda, baadaye likafika mahali wakagombana, wakagawanyika. Huyu Kornelio ambaye anasemwa kwenye sura ya 10 ya kitabu cha Matendo ya Mitume hakuwa Myahudi wala hakuwa Msamaria, ila alikuwa akifanya maombi na alikuwa akitoa sadaka. Mungu akatuma malaika kwenda nyumbani kwake. Niliwaambia kwamba malaika huwa wanatumwa na Mungu kuleta package kwa wanadamu. Sijui wewe ya kwako huwa inakuwaje, lakini siku hii malaika alitumwa na Mungu kwamba ondoka uende nyumbani kwa Kornelio, na ukifika umpe tu taarifa kwamba huku mbinguni kuna faili ambalo limeandikwa sala na sadaka za nani? Za Kornelio. Sijui kama ungekuwa ni wewe ndiwe Mungu, kama ungeweza kufungua faili la mtu kama Kornelio ambaye hatokani kabisa na taifa la Israeli, sio Myahudi wala sio Msamaria. Kwa lugha rahisi tungemuita mpagani. Hivi Mungu huwa anasikia maombi ya wale watoto wa, mnaitaga watoto wa mama mdogo? Kimsingi wale ni watoto wa msichana wa kazi tu. Okay. Wapo watu sisi tunaweza tukakaa tukawaangalia na tukaona kana kwamba hawafai, lakini kama Kornelio, lakini kwa sababu ya sadaka zao Mungu anajibu na maombi yao.
Anajibu maombi yao. Na ndiyo maana kitabu cha Malaki mahali fulani Mungu anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, na nyinyi mnasema yamekuwaje magumu? Mungu anasema mnasema hao wapagani wasiomcha Mungu ndio wanaoneemeka, ndio wanaostawi kuliko sisi tunaoenda kanisani. Mungu anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Kwa nini? Mmesema hao wengine ndio wanaonekana kustawi sana kuliko sisi. Hivi umewahi kujua kwa nini hapa chuoni kuna watu ambao sio Waadventista wala sio Wakristo, lakini wanasoma kwa raha sana? Tena wengine wanakuja na magari, lakini nyinyi hata baskeli tu univute karibu Bwana hamna. Umewahi kujiuliza hayo maswali? Okay. Mimi tangu mwanzo niliwaambia tumekuja duniani kutawala kwa kweli. Na kwenye Biblia kuna watu wamewahi kutawala wana miaka 9, wana miaka 10 na ngapi? Si ni kweli? 12. Wewe una miaka mingapi? Unatawala begi la nguo tu au unatawala nini? Yaani wakati wewe una viatu vya mtumba, una shati la mtumba mpaka limelika huku nyuma shingoni, hata chupi umevaa ya mtumba hivi, nataka nisemeje? Lakini wapo watu hawaendi kanisani. Wapo watu sio Wakristo, mambo yao yanakwenda vizuri, hata kwenye masomo hajawahi kusapu wala kucarry forward. Wewe una lesoni na Biblia unaomba jioni na asubuhi. Kornelio huyu alikuwa ni mpagani kabisa. Malaika akatumwa nyumbani kwake. Sijasoma kwenye Biblia mahali popote kwamba malaika ametumwa kwenda kwa mtakatifu fulani alafu aambiwe sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Ni Kornelio tu ndio malaika alitumwa kwake. Rafiki zangu, sadaka ina kitu fulani ambacho watu wengi, Wakristo wengi hawakijui. Bahati mbaya sana hata waganga wa kienyeji wanajua siri iliyoko kwenye sadaka kuliko Wakristo wanaokwenda kanisani. Mimi sio kwamba nimewahi kwenda kwa mganga nikiwa mkubwa hivi, ila mamangu aliwahi kunipeleka zamani nikiwa mdogo. Na kwa kweli hakuna mganga unaenda kwake asikutume sadaka. Na usifikiri, si mnasikiaga watu wanasema mganga haagizi mchicha. Yaani usifikiri ataagiza sadaka ambayo utaipata tu kirahisi rahisi ukiwa na 500, ukiwa na 1000. Atakutuma sadaka ambayo hata wewe mwenyewe utaumia, itakuumiza, utajisikia umetoa. Yaani waganga wa kienyeji wanajua kabisa ili mtu mambo yake yaende vizuri, sadaka ni ya lazima. Halafu wewe tangu umebatizwa watu wanatoa sadaka unawaangalia. Halafu mnasumbua wachungaji, mchungaji, unajua mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mabaya. Mimi sasa hivi hata ninapo wakati mwingine huwa natoa sadaka naandika majina ya watoto wangu. Kwa sababu naweza nikamuombea huyu mtoto na mambo yasiende, ila najua nikimtolea na sadaka. Sadaka na sala ni vitu vinavyokwenda pamoja. Na unajua, ngoja niwaambie, mahali ambapo sijui ndio mahali pekee ambapo Mungu amesema tumjaribu ni kwenye kutoa. Si ni kweli? Sasa kwa nini usimjaribu? Kwa nini usimjaribu? Na kama hauna roho ya kutoa, nenda umuombe Mungu akupatie hiyo neema. Kwa sababu watu wote ambao hawana roho ya kutoa Maisha yao hata hayavutii. Nyinyi hamjawahi kuwaona. Mkiwatazama mtaona kabisa kwamba huyu shida tu ni kwamba anadhani anaweza kuishi vizuri bila kutoa sadaka. Na kuna Wakristo wana roho ngumu, wanakuja kanisani na hela na wanarudi nazo nyumbani. Hata uongee usome Biblia, hata mafungu na ya laana na mengine, watu wana roho ngumu. Hawa watakatifu wa siku za mwisho hawa. Juzi nilikuwa namwambia mtu mmoja, ananiambia, "Sasa kondoo wako wanaendeleaje?" Nikamwambia, bwana, hawa kondoo wa siku za mwisho wengine wanakaribia hata kuwa mbuzi kabisa. Na ngoja niwaambie, si kwamba hautoi kwa sababu hauna cha kutoa. Hauna cha kutoa kwa sababu hutoi. Mungu huwa hataki ambacho hajakupa. Si ni kweli? Kile kile alichokupatia ndio anachosema ulete. Kwa hiyo kama hajakupa, wakulaumiwa sio wewe kwa kweli, ni yeye. Lakini kuna wimbo mmoja kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, nafikiri aliutunga Mungu mwenyewe na huwa naonaga kama huwa anauimba yeye mwenyewe. Anaimba, nimekunyima nini wewe? Alafu maneno gani yanafuata? Umenipa nini? Hivi ukijitazama Mungu amekunyima nini? Kama amekunyima, shida iko kwa Mungu au iko kwako? Yaani ndio hiyo sasa. Ndio tunarudi tena kule. Unajua mtu mmoja alikuwa anahubiri anasema kuna watu watafika mbinguni, alafu malaika atamuita, alafu atampeleka, atamfungulia chumba. Namwambia unaona haya magari na helikopta hizo na nini na majumba, hivi ndio vitu uliandaliwa duniani, ila kwa ujinga wako kwa kweli. Kwa hiyo kama huna, mwenye shida sio Mungu, ni wewe. Mwenye shida ni wewe. Na kuna formula tu ya kuishi duniani na Mungu akabariki maisha yako, na wakati wowote watu wanapotoa na wewe ukatoa sadaka. Nilikuwa nikiangalia katika Luka sura ya 7, ngoja niwasomee hii. Luka sura ya 7. Luka sura ya 7, kuna mtu mmoja pale ambaye naye kwa kweli inaonekana hakuwa Mkristo kama sisi. Luka sura ya 7, ngoja nianze mstari wa 2. Na mtumwa wake akida mmoja. Ninasoma Luka sura ya 7, nimeanza mstari wa 2. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. Mstari wa 4. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Kwa nini? Mstari wa 5. Maana analipenda taifa letu, naye alitujengea nini? Sinagogi. Yaani huyu mtu amestahili umponye mtumwa wake anayeumwa nyumbani, si kwa sababu nyingine. Moja, analipenda taifa letu, lakini hiyo haitoshi, alitujengea sinagogi. Unajua, ukiendelea kusoma utaona Yesu hakuwa na kipingamizi, aliondoka akaenda kumponya yule mtumwa wake. Kwa nini? Alijenga tu kanisa. Yaani wanafunzi wakamsihi tu kwamba Bwana, huyu anastahili. Kinachomstahilisha sio kwamba alibatizwa kwenye kanisa letu. Na Yesu hakusema kwamba umebatizwa au uko kwenye darasa la ubatizo au Yesu aliondoka tu kwenda kumponya huyo mtumwa wake.
Kwa nini? Anastahili kwa sababu zaidi ya kulipenda taifa letu, alitujengea kanisa. Kule Nachingwea, nilichunga Nachingwea miaka kadhaa kabla sijaja huku. Nachingwea pale kuna muhindi mmoja hivi. Yule muhindi ni mfanyabiashara kwa kweli maarufu. Na kuna kijana mmoja wa pale kanisani, kijana tu mzuri, anafanya kazi pale kwa yule muhindi. Na yule muhindi anampenda sana huyu kijana ambaye tunasali naye pale kanisani. Sasa wakati ukitokea wa makambi, huwa tunaenda tunaomba atusaidie mchele au nini. Yule muhindi anatoa kilo 100, mara ya mwisho alitoa kama kilo 80 hivi za mchele kwenye makambi. Muhindi kabisa yani, sio Mkristo, ni Muhindi. Hivi mnaelewa? Nilipofika pale nikakuta tenki, sim tenki la lita kama 2000. Nikauliza hili ni la kina nani? Nikaambiwa yule Muhindi tulimuomba, tulikuwa na mikutano. Tulipolichukua baadaye tukamwambia tutakurudishia, akasema hilo ni la kwenu, nimewapa. Unajua yule Muhindi anastawi na hajawahi kufilisika. Na moja ya vitu Wahindi wamegundua ni sadaka. Wamegundua kwamba kwenye sadaka kuna muujiza. Hivi unafikiri yule Muhindi hata Yesu angekuwepo leo alafu atembelee pale Nachingwea, si wazee wa kanisa wangesema huyu anastahili kwa sababu analipenda kanisa letu, anatupaga na mchele tunakula kwenye makambi, na hao wanaokula kabisa na wanameza huenda hata hawachangii hata shilingi 100. Unajua kuna watu wana roho ngumu humu kanisani. Yaani humu kanisani kuna watu sadaka yao ni amina. Nadhani nyinyi huku hawapo, nyinyi hamjawahi kuwaona. Yaani wakishatoa amina ndio sadaka yao na ndio wamemaliza. Yaani wenzao wanatoa sadaka, wananunua viti, alafu yeye ndio atakaa kabisa pale karibu na feni. Yaani atafuta kiti ambacho yaani, sadaka. Huyu hakuwa Myahudi. Hakuwa Myahudi. Lakini alipotaka Yesu amponye mtumwa wake, wanafunzi wake, wazee hawa wa kanisa wakasema anastahili kwa sababu zaidi ya kulipenda taifa letu, lakini pia ametujengea kanisa. Juzi, ili nafikiri niongee kwa sauti ya chini. Juzi mliona kuna fundraising imefanyika pale Mlimani City Dar es Salaam ya kanisa la chuo kikuu. Wangapi wameiona? Wapo walioiona wachache. Ilikuwa ya milioni sijui mia ngapi. Mtu mmoja anaitwa Rostam Aziz alitoa milioni 100. Yaani wasabato hapo, yani watatoa amina kubwa sana. Na yule jamaa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Mimi kuna wakati huwa nawaza siku moja nikipata nafasi nikutane naye angalau hata nusu saa tu, hata dakika 10 tu. Unajua, ngoja niwaambie nyinyi vijana, tafuta watu waliofanikiwa, kaa nao uwaulize ulianzia wapi au ulianza kuwa hivi, hata kuinspire. Hilo sio somo langu la leo, ninaongelea kuhusu sadaka. Hivi mtu kama huyo ataendelea kustawi na kufanikiwa? Yaani utasema ni fisadi? Utasema pesa zake ni za maji. Ikikuvamia huwa ni mbaya sana. Hao pesa zao sio pesa halali. Watu wasiomjua Mungu, watu tunaodhani ya kwamba ni wapagani, watu tunaodhani kwamba hawafai, watu wale ambao tunawaona kana kwamba hata maombi yao hayawezi kujibiwa, lakini kwa sababu wanatoa sadaka, Mungu anajibu maombi yao. Na Kornelio alipokuwa ameletewa hiyo taarifa, malaika hakuishia hapo tu. Alimwambia kuna watu watakuja nyumbani kwako, wasikilize. Na baadaye Mungu akampelekea Petro wale wanyama kwamba ondoka uchinje ule. Mnakumbuka vizuri hiyo story. Baadaye Kornelio akaokolewa yeye pamoja na watu wa nyumbani mwake. Sala zako na sadaka zako. Nenda ukamuulize Hana kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza, uone jinsi ambavyo mume wake alikuwa anampa sadaka, anakwenda kanisani anapewa sadaka nyingi na mume wake. Baadaye alipoona maombi kana kwamba anaomba kana kwamba majibu yanakawia, akamtoa sadaka huyo mtoto atakayezaliwa. Hivi hapo mmeelewa kweli? Kwa lugha rahisi, akaweka nadhiri. Na Biblia inaongea kabisa kwamba akaweka nadhiri kwamba huyu mtoto atakapozaliwa nimemtoa sadaka kwako. Hivi kweli hata wewe ungekuwa Mungu, mtu anaomba mpaka anasema hicho kitu ukishanipa nimekupatia kabisa kabla hujanipa, utaacha kujibu maombi yake? Sadaka. Alipotoa sadaka ya yule mtoto kabla hata hajawa tumboni, Mungu alimpatia mtoto. Muda usingetosha kukueleza habari za Eliya na manabii wale wa Baali, jinsi ambavyo alipotoa sadaka. Wale manabii wa Baali nao walijua kwamba sadaka, Mungu wetu amewahi kushusha moto tulipokuwa tukitoa sadaka. Hawakujua ya kwamba Mungu aliyekuwa pale alikuwa ni mkubwa kuliko Mungu wao. Na Eliya aliposema tuweke sadaka hapa, ni kama vile walimcheka kwamba huyu hamjui Mungu wetu. Baadaye Mungu wa mbinguni, baada ya Eliya kuweka sadaka, kutoa sadaka, Mungu alijibu maombi. Mungu alijibu maombi. Nenda ukasome habari ya yule mwanamke ambaye Elisha na mtumishi wake walikuwa wanapita. Baadaye akamwambia mume wake, huyu mtu wa Mungu anapita kila siku, kwa nini tusijenge, tusitoboe nyumba yetu hapa, tuweke chumba awe anafikia hapo? Walipomtengenezea chumba, wakatoa hiyo sadaka. Elisha akamwambia mtumishi wake, nenda umuite yule mama, tumuulize ana shida gani. Ameshatoa sadaka, anataka Mungu amtendee nini? Hii sadaka inatosha. Na ndio maana mimi nikitoaga sadaka, ujue nimesha, kuna neno moja huwa marafiki zetu hao wengine wanasema kuisemea sadaka. Mmeshawahi kusikia eh? Kwamba hii ni sadaka unatoa, lakini Mungu ameahidi kwamba mtakapokuwa waaminifu katika kurudisha zaka na kutoa sadaka, nitafanya 1, 2, 3. Ameainisha. Kwa hiyo mimi kabla sijaleta bahasha na kuiweka pale kwenye lile sanduku, huwa ninasema shida zangu kwa Mungu. Ulisema hii ahadi ni ya kwako, kwamba mtakapotoa nitabariki. Mnijaribu kwa njia hii muone, na mimi sasa nimekujaribu, nataka nione. Usitoe tu sadaka yako hivi hivi, na una mambo mengi ambayo ni maombi, kwa sababu sadaka inaendana na sala. Kornelio anaambiwa sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni. Sijui wewe malaika angekuja kwako angesema nini kuhusu sadaka? Rafiki zangu niwaambie, sadaka ina kitu fulani cha ziada ambacho shetani amefunga, Wakristo wengi hawakioni, na wale wachache wanaokiona, Mungu anawatendea muujiza kupitia sadaka. Niliwaambia mimi wakati ninachunga Dar es Salaam, ilipofika saa ya kwamba ni ya kutoa, Ilipofika jina langu watu walisema huyu mchungaji au wachungaji siku hizi hawana pesa, tumruke. Wanaruka jina langu. Na mimi niliokuwa naona kama wananibariki, kumbe walikuwa ndio wananimaliza kabisa. Na kwa taarifa yenu, sasa hivi si wachungaji tuna pesa. Semeni amina. Au mchungaji wenu hela anazo. Hawezi kuendesha gari mtu kama hana hela. Nikaenda kusini. Nilipoanza kutoa sadaka, kutoa, kutoa na kutoa, Mungu amenibariki sana. Mungu amejibu maombi yangu mengi. Niliwaambia juzi, mimi hata mtoto wangu wa kwanza nimemzaa nikiwa huko kwenye huo mtaa kusini, nilipokuwa nikitoa sadaka. Tumemtafuta huyo mtoto usiku na mchana. Lakini tulipoanza kutoa sadaka, tulipoanza kuomba na kutoa sadaka, Mungu amejibu maombi yetu. Sasa hivi tuna watoto wawili wazuri, wa kike mzuri na wa kiume mzuri, na wanatupa furaha kwenye familia yetu. Sala zako na sadaka zako. Usije ukapeleka sala peke yake, utasumbua tu wachungaji bure. Sala zako na sadaka zako. Na ndio maana nimetamani kila mmoja leo aondoke na bahasha. Mara nyingi sadaka huwa tunatoa, tunapewa bahasha, tunachukua bahasha siku ya Sabato. Kimsingi sadaka si chochote tu. Ngoja niwaambie, zaka ni chochote kinachoangukia kwenye nafasi ya 10. Niko sahihi? Lakini sadaka si chochote. Ndio maana kwenye Biblia kuna neno sadaka iliyonona. Ni sawa eh? Usilete sadaka kilema. Sadaka sio chochote. Tukifungua zizi la mifugo, tutahesabu anayeangukia namba 10 ni zaka, ila sadaka sio chochote. Ndio maana hata Ibrahimu alipoambiwa na Mungu akatoe sadaka, hakuambiwa amtoe mwanaye yeyote tu. Mungu akasema umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka. Hayo maneno yote unajua hayakuwa ya lazima sana, ila ni kwa sababu hakuwa anamwambia atoe zaka, alikuwa anamwambia atoe sadaka. Ingekuwa anamwambia atoe zaka, hayo maneno yote yasingekuwa na haja, kwa sababu kinachoangukia nafasi ya 10 ni zaka. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka sadaka kwa Ibrahimu, alimwambia nataka kile unachokipenda, kile ambacho kwako ni cha pekee. Akamtaja kabisa na jina. Jioni ya leo, ili Mungu ajibu maombi yako, kumbuka kutoa sadaka. Natamani niombe na nyinyi kwa pamoja, halafu niwaache muondoke mkachukue sadaka mweke kwenye hizo bahasha. Kesho mje kuabudu kwa kutoa sadaka. Usiitoe bila kuwa na maneno ya kusema. Usiitoe bila kusema shida yako ni nini mbele za Mungu. Unajua Wakristo tuna mambo mengi ya kumuomba Mungu, ila wakati fulani tunajifanya kana kwamba hatuna shida. Ukiwa nyumbani, chukua sadaka yako, weka kwenye bahasha. Piga magoti, peleka maombi yako mbele za Mungu ukiwa umeshika hiyo sadaka. Ukimaliza, njoo nayo kesho kwenye ibada ukiwa umeshapeleka maombi yako kwa Mungu. Sala zako na sadaka zako zitatunzwa mbinguni na kuwekwa kumbukumbu ya milele kwa jina lako. Kwa jina lako wewe. Mungu atabariki maisha yako ikiwa zaidi ya maombi, zaidi ya sala zako, lakini pia utatoa sadaka. Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Amina. Simameni tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa jioni hii ya leo tena. Asante kwa kutupatia wiki hii ambayo tumekuwa miguuni pako tukijifunza neno lako. Tumejifunza mambo mengi.
Lakini leo tena umetukumbusha kutoa sadaka, ya kwamba pamoja na maombi tunayoomba, lakini sadaka zetu zinakwenda pamoja na sala zetu. Tumechukua bahasha, wengine hawajachukua, lakini Baba wapatie fursa ya kuchukua bahasha na kuweka sadaka zao, maana wewe hutaki ambacho hujatupatia. Kile ambacho kila mmoja umembariki, mpatie neema ya kutoa sadaka na kuweka maombi yake pamoja na hiyo sadaka, vitaenda pamoja, vikawe kumbukumbu njema, na siku moja malaika watukumbushe ya kwamba sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni. Lakini Baba, tunatamani ubariki maisha yetu. Tunatamani tuwe na maisha yenye furaha. Tunatamani tuwe na maisha yanayovutia. Tunatamani tuwe na maisha yanayokutukuza wewe. Baba, tunaomba utubariki. Sisi ni watoto wako. Hata kama tumetokea kwenye familia ambazo si za wacha Mungu, lakini kwa sababu sisi ni watoto wako, tumezaliwa kwenye familia yako, Baba, tutengeneze, tufae, tuwe bora kuliko wale tuliowaacha kwenye jamii zetu. Tuwe bora kuliko watu wengine wanaotuzunguka kwenye jamii zetu. Tukawe bora kama wale vijana walipokwenda Babeli wakawa bora kuliko vijana wengine. Maisha yetu yakawe maisha yaliyobarikiwa. Tukafanikiwe sana katika maisha haya, lakini tutakapofanikiwa sana, utukumbushe tusikusahau wewe milele. Ombi letu la dhati, hapo utakapokuja mawinguni, tuwe tumefaa kuingia katika uzima wa milele. Tubariki jioni ya leo, tubariki milele zote. Tunaomba kwa jina la Yesu. Amina. Mungu awabariki.